Wa mafhumu almukhalafa, na ufahamu wa kinyume, wa dalalatul kalami ala nafi alhukmi, ni onesheo la maneno ya kukataa hukumu thabiti iliyothibiti lishai kwa kitu lilmadhkuri kilichotajwa, anil maskuti anhu, kwa kilicholamaziwa, liadami tawafuri qaidi min quyudi lilmantuqi, kwa kuto kuwepo kifungu maalum katika vifungu kwa lile lilotamkwa. Marudia, huwa dalalatu kalami ala nafi alhukmi, kuikataa hukumu ile ya juu pale, huwa dalalatu lafzi ala thubuti alhukmi. Piga mstari kule juu kwenye mafhumu muwafaka, sentence ya chini katika neno thubuti, ile ala thubuti juu pale mwanzo tupoanza kwenye mafhumu almuwafaqa, huwa dalalatu lafzi ala thubuti, kwenye thubuti piga mstari. Na huku chini kwenye mafhumu almukhalafa huwa dalalatu kalami ala nafyi, piga mstari kwenye ala nafyi. Uzione tofauti zake hizo dalala mbili, muwafaqa ala thubuti, mukhalafa ala nafyi. Mambo ni yale yale, ni jambo lililofahamika, lakini katika muwafaka unakwenda nalo sawa sawa na hukumu uliotoka nayo huku, pengine kwa kuongeza au nini, lakini hii hukumu uliotoka nayo mwanzo. Mukhalafa unakwenda kinyume na hukumu uliotoka nayo. Ndio hizi mafuhumu mbili, muwafaka na mukhalafa. Kwenye mantiki wanayo mambo hiyo, tardan wa aksan, kimbele na kinyume. Walqaidatu almuqarraratu, na kanuni iliyothibitishwa fihi, ndani yake, ijmalan, kwa ujumla, inda alhanafiyati, kwa mahanafi, alla yu'khadha bilhukmi almustafadi min mafhumi almukhalafa, kwamba isichukuliwe hukumu inayopatikana kwa mafhumu almukhalafa. Hanafi katika dhehebu lao mafhumu almukhalafa, ufahamu wa kinyume hautengenezi sheria, wanachukua ufahamu ule wa kimbele tu, mafhumu almuwafaqa. Jamhuri wanachukua mafhumu almukhalafa, na utakuja kuona katika mifano tutakayotoa Hanafi atatoa hukumu gani na hao walio wengi watatoa hukumu gani katika swala la mafhumu almuwafaqa na mafhumu almukhalafa wanaogombania. Fa in dalla an-nasu shar'i, ikionyesha dondoo ya kisheria, ala hukmu ya hukmu fi mahallin, katika mahala, muqayyadin, palipofungwa, bi shartin, kwa sharti, au ghayatin, au ukomo, au adadin, au idadi. Pigia mistari maneno yote matatu: shartin, ghayatin, adadin. Ikija hukumu imefungamanishwa na sharti au ukomo, yani lengo, au adadi na idadi, yakunu hukmu nasi bilqaidi, itakuwa hukumu ya dondoo kwa kifungu, almuqtarini bihi, kilichoambatana nacho, huwa mantuqu nasi, ndio kilichotamkwa na dondoo. Wa hukmu almahalli, na hukumu ya mahala, alladhi lam yud fihi alqaid, ambayo ndani yake haijapatikana kile kipengele, huwa mafhumu almukhalafa, ndio mafhumu almukhalafa. Wala dalalata nasi shar'iyya ala hukmi fi almafhum almukhalafa inda alhanafiyya, na hakuna onesheo lolote la hukumu ya kisheria katika mafhumu almukhalafa kwa madhhabi ya Abu Hanifa. Tukitazama anwaa hizi ndio tutaifahamu anwa'u mafhumi almukhalafa, aina za huo ufahamu wa kinyume. Yahtaju, inahitaji, bibayani qaidati mafhumi almukhalafa, kuibainisha kanuni ya mafhumu mukhalafa, ila tawdihi, kuweka wazi anwa'i, aina zake, wa ahamiha, na muhimu zake. Khamsa, ziko tano za mafhumu mukhalafa, ziko ngapi? Tano. Hebu tusitizame na tuone mahanafi wanaona vipi na wengine wanaona. Mafhumu sifa, ufahamu wa kinyume unaotokana na sifa. Wa huwa dalalatu lafdhi almuqayyad bi sifa, nako ni kuoneshea tamko lilofungamanishwa na sifa. Piga mstari kwenye sifa. Ala nafi alhukmi, kwa kuipinga hukumu, anil mawsufi, kwa msifiwa, inda intifai tilka sifa, inapokosekana sifa hiyo. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, isikilizeni vizuri: waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minati. Aya hii iko kwenye Sura Nisa. Wakati ule kulikuwa kuna mambo ya vijakazi, watumwa wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman lam yastati' minkum, na asiyeweza miongoni mwenu nyinyi wanaume, taulan kumudu, taulan kumudu, kuwa na uwezo, an yankiha almuhsanati almu'minati, kuwaoa wanawake waaminifu Waislamu. Walikuwa kwa zamani wanawake wanajitangaza sasa kwamba wao ni malaya, na kwamba ukitaka kumuoa Umuoe, lakini naye kazi yake ya umalaya aendelee nayo. Akitoka akiingia ndani wako, akitoka nje si wako. Ukimkuta na mtu yeyote mwambie bwana, mlipe vizuri zaidi, nataka tuonane baadaye huyu. Wewe utakuwa unampigia debe apate malipo tu mazuri, lakini usiwe na wivu. Duniani kote ilikuwepo hivyo, duniani kote, na mpaka leo baadhi ya sehemu duniani ipo. Mtu anaoa alafu mke anakwenda kazini na mume anakwenda kazini, yanayotokea nje huko yote halali, wakirudi ndani ndio mtu na mke. Ndoa mwisho kizingitini. Mkishatoka kizingiti cha mlango hamna ndoa, mkirudi mkiingia mko kwenye ndoa. Sasa Uislamu ukasema mwanamke hivyo hawezi kuolewa, wala mwanamume hivyo asioe, manake hiyo haiwezi kuwa halali. Hamwezi kuoana alafu mkaruhusiana kwenye mambo hayo. Hakuna ruhusa ya zinaa, mkishaoana ndio mshaoana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman lam yastati minkum, na asiyeweza miongoni mwenu taulan kumudu, aniankiha kuoa almuhsanati, waaminifu, almuminati, wanawake Waislamu, hawezi kuoa, asende akaoa wale wanaofanya mambo hayo, kwamba nikiwa ndani mkeo, nikiwa nje sie. Basi afanyeje? Famimma malakat aymanukum, na aoe katika wale ambao inamiliki mikono yenu, yani vijakazi kwa wakati ule. Min fatayatikum, katika vijakazi wenu, almu'minatu, waliokuwa almu'minati, waumini. Piga mstari kwenye almu'minati ya mwisho. Na hata ile almuhsanati ya mwanzo ipige mstari nayo. Zote zitakuwa na mafumu mukhalafa hizi. Tukiitizama aya inasema na asiyeweza miongoni mwenu kumudu kuoa almuhsanati. Kwa hivyo kama anamudu kuoa wanawake waaminifu, hii ruhusa ya kuwa vijakazi itakuwa haipo. Ile famimma malakat aymanukum ni ruhusa. Zamani sheria ilikuwa unaweza kumuoa kijakazi ambaye ni mtumwa, lakini ikiwa we huwezi kuoa mwanamke ambaye si mtumwa, huna uwezo, huwezi kumudu gharama na pahala pa kumweka, ndio kaoe kijakazi. Sio unaoa tu kijakazi wakati we una uwezo wa kuoa mwanamke ambaye si kijakazi. Kwa sababu kijakazi hasa kwa mfumo ule wa zamani, kutwa yuko kwa bwana wake anafanya kazi. Unajua anafanya nini huko, kazi gani? Na mara mzee anamwambia njoo tandike godoro huko asubuhi. Atatandika godoro tu au atafanya na mengine. Kwa hivyo itakuwa wewe umeoa kijakazi lakini unadhalilika. Hata haya sasa katika maisha wakati mwingine tunakwenda, mtu ana mke wake lakini anafanya kazi huko, anafanya kazi mke wake, yeye hasubutu hata kutoa uso. Akienda huko akiona mazingira ya mkewe anapofanya kazi, hey, itakuwa balaa, unyonge tu. Kwa hivyo inakuwa kumuoa kijakazi kwa wakati ule ilikuwa jambo la mwisho tena, kwamba huna budi. Tumeelewana? Kama unaweza kuoa mwanamke ambaye si kijakazi, ilikuwa ndio sheria. Umeshindwa kabisa, na halafu unaona udude wako huwezi, kila ukisema nao unafanya ukaidi, unachagawa, unapandisha. Sasa kuliko kuingia kwenye zinaa, nenda huko huko kaoe huo mtumba huko. Kwa hivyo mafumu yake kama unaweza usifanye. Ndio aliposema waman lam yastati minkum tawlan, na yule ambaye hataweza miongoni mwenu kumudu, aniankia almuhsanati, kuoa wanawake ambao si vijakazi, almu'minati, tena waumini, basi ni bora. Hawezi sasa, famimma malakat aymanukum, ni wale ambao imemiliki mikono yenu, min fatayatikum almu'minati, katika wasichana wenu vijakazi wenu, lakini wawe waumini, nalo ni sharti. Mafhumu almukhalafa itasema waliokuwa vijakazi lakini si waislamu pia usioe. Ndio mafhumu almukhalafa, unaigeuza kinyume chake, kwa sababu yule akishakuwa kijakazi ana udhaifu wa kwanza wa kumsikiliza yule bwana wake anachokitaka, Tena ikishakuwa hana imani ya Kiislamu, atakuwa na udhaifu wa pili, anaweza kumgaia mzigo bila kumtoza kodi. TRA anaifumbia macho. Au nimefumba sana? Maana mimi kila nikifumba naona hamuelewi, nikifumbua mnacheka. Lakini sasa angalau akiwa ana imani atajua anafanya kazi kwa bwana wangu, lakini na mume wangu, ile imani kidogo itasaidia. Lakini sasa ikiwa tena ni kijakazi na imani hana, halafu unakwenda tena ndo unaoa, ishakuwa balaa. Ndio maana akaweka hapa mifatayatikumul mu'minat. Sura Nisa. Fa innahu yadullu inda Shafi'iyyah. Sasa tunaanza kuona madhehebu hapa. Inaonesha kwa upande wa Mashafi wal Hanabila na Mahambali wal Malikiyati na watu wa Maliki. Na mimi siku zote nasema hili ndio linakuwa kosa la mwandishi. Weka namba 1 chini ya Malikia, weka namba 2 chini ya Shafiia nyuma kabisa huko, na weka namba 3 chini ya Wahanabila hapo katikati. Ilikuwa utaratibu wa sehemu ya dullu inda almalikiyati washafiiyati walhanabilati. Na nimeshawahi kusema kwa nini napanga mipangilio hii. Kwa sababu Imam Maliki kamsomesha Imam Shafi na Imam Shafi kamsomesha Imam Ahmad. Kwa hivyo mwalimu mkuu hapa wa kwanza ni Maliki, alafu mwalimu wa pili ni Shafi, alafu Hanbali ni mwanafunzi tu wa Shafi. Sasa vipi tena unamwanza Shafi, mwalimu wake Maliki unamweka mwisho, alafu katikati unamweka Hanbali ambaye ni mwanafunzi wa Shafi, Maliki unamweka mwisho? Kiutaratibu nasema na zile heshima tu za kutaja, si kwamba ni kosa la kinahau, grammatically sio kosa, irabu inakwenda sawa, lakini zile adabu za kuwataja watu ni kama vile kusema wewe na baba yako na babu yako niliwahi kukutana na nyinyi. Babu ndo ulikutana naye mwanzo, alafu kakutana naye baba, alafu ndo kakutana na wewe. Sasa unanianza mimi, alafu unakuja babangu, alafu ndo babu yangu. Babu yako na baba yako na wewe nimekutana nyote, mmewaona mimi. Mimi nimemuona babu yako, nimemuona baba yako, na wewe nakuona. Sinione mdogo mimi. Utaanza na babu kule, kwa sababu babu ndo aliotangulia katika mazungumzo. Tumefahamiana zile itifaki za mazungumzo. Kwa hivyo alikuwa sema wayadullu inda almalikiyati washafiiyati walhanabilati. Umefahamu ule mpangilio eh? Au geuze hivyo kwa mapenzi yangu mimi, kama mnaniunga mkono. Kama hamtaki bakieni na mwenye kitabu kama alivyosema, silazimishi. Ala tahrimi zawaji, wamekwenda kwamba ni haramu kuoa bil imai, vijakazi, fi hali, katika hali adamil imani, ya kukosa imani. Yule kijakazi akiwa hana imani ya Kiislamu asiolewe na Muislamu, kwa sababu atakuwa na udhaifu namna mbili. Udhaifu wa kwanza, kutwa kwa bwana wake anafanya kazi, na pengine bwana wake akamtaka usiku, kuna shughuli, kuna harusi na nini, na mumeo hatujamwalika, uje ufanye kazi usiku, utaondoka asubuhi hapa, shift ya usiku. Halafu mwanamke yenyewe imani hana, si ishakuwa balaa hiyo? Ana imani nanga zinapaa, kichwa kinaota mapembe. Je, akikosa imani? Kwa akasema ile almu'minati inasisitiza wawe na imani. Hii inazungumza mazingira ambayo sisi hatuishi sasa hivi ya vijakazi, lakini huko mfanano wa hali hii, kama ikiwa mke wako ni mtu ambaye anafanya kazi zenye shifti za usiku, ziko baadhi ya kazi, sisi hatukatazi mwanamke kufanya kazi, lakini mjenge sana kwenye imani, mjenge sana mimfatayatikumul mu'min. Sasa ikishakuwa imani yenyewe hana, na we pesa mfukoni za kumtosheleza huna, na kule mabosi ndio wale wenye magari makubwa, kuipanda lazima upande kwanza ngazi ndio uingie ndani ya gari. Ina full kiyoyozi, ina sijui TV, ina AC, sijui na nini, madubwana gani, malaptop humo ndani. Anauza tu mzigo. Mu'minati ndio wanasema lazima awe ana imani. Lakini mahanafi waliosema haangalii mafhumu mukhalafa, Waqala alhanafiyatu inna taqida bisifati la yadullu ala nafyi alhukmi inda intifai tilka sifa, hakika kufunga kwa sifa hakuoneshi juu ya kukataa hukumu wakati wa kukosekana sifa ile. Fala dalalata hadhihi alaya, hakuna onesho katika hii ala hukmi zawaji juu ya kuoa bilimai ghairi almu'minati wasoko waumini. Wewe watu hata kama hana imani, madhali una shida pumzika tu, hakuna kwao mafhumu almukhalafa. Umeona tofauti ya Jamhur na Abu Hanifa eh? Abu Hanifa kapita hivyo. Kwa hivyo si lazima, anaweza kuwa hata ahlul kitabi, hata Mkristo unaweza kaoa akija kazi ukaenda naye kwa dhehebu la Abu Hanifa. Kama la dalala ala hadhihi alaya, kama ilivyokuwa hakuna onesheo katika hii ala hukmi, juu ya hukumu man istataa zawaja alharairi, anayeweza kuoa ungwana, hal lahu an yatazawaja alimaa almu'minati, je, ana haki ya kuoa vijakazi au hana? Kwa mahanafi wao wanasema unaweza ukaoa huku muungwana kule kijakazi, muhimu unataka oa tu. Lakini jamhuri wale waliopita Malikia, Shafia na Hanabila wasema kama unaweza kuoa muungwana, kijakazi usiwe na haja naye. Sababu vijakazi wana mashaka. Wa qauluhu ta'ala, na nyingine kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema au daman masfuhan, au damu yenye kuchuruzika. Mtaikumbuka aya hii, hurrimat alaykumul maitatu. Sasa iko nyingine au daman masfuhan, au damu yenye kuchuru kwamba haramu kunywa damu yenye kuchuruzika, sio ile damu iliyogandia kwenye nyama. Ukichukua kwa mafumu al-mukhalafa, kisema damu yenye kuchuru. Kuna maeneo hasa wenzetu wa Tanzania bara na hasa manjiani, mtapanda mabasi na msafiri matreni, watu wameshachinja nyama inachomwa, hata kukoshwa vizuri haijakoshwa, ina madamdamu mengine, inawekwa kwenye moto, geuza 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 haraka haraka, unapika pale na ugali umesokotwa au nini, una chips unapewa, unakatwa pande, unakula. Je, ile damu iliyogandia pale, manake damu kwetu ni haramu, itakuwa haramu. Madhali si damu iliyokingwa chururu, manake kilichokataliwa ni kunywa ile damu kama uji hivi, kama juice. Au wengine wanafanya kisusio. Sasa watu wa maeneo ya Arusha, Moshi huko, inaachwa ile inapoa, inakuwa kama pudding, kama uji hivi uliolala. Alafu inatiwa chumvi kidogo na viungo. Wengine wanachemsha, wengine wachemshi, alafu ndo wanaacha inapoa, alafu watu wanapiga, wengine kwa mkono tu. Anajiramba. Wamasai wanapiga sana hiyo nani jamaa. Wanakunywa damu. Ile ndo kwetu sisi ndo daman masfuha. Lakini hii kwamba nyama ina vidamdamu imegandia huku ikosha vizuri, hii imesameheka kwa sababu sio damu yenye kuchuruzika. Lakini ukichukua hii mafhumu al-mukhalafa kwa wanaokubali, anaokataa Abu Hanifa atakuwa na msimamo tofauti. Au daman masfuhan, au damu yenye kuchuruzika. Mantuku, matamshi yake, tahrimu dami almasfuhi, kuiharamisha damu yenye kuchuruzika. Wa mafhumu almukhalif au alkhilaf, mafhumu yake ya mukhalif ya kinyume, ibahatu dami ghairi almasfuhi, kuihalalisha damu isiyochuruzika inda alfariq alawwal. Lakini kwa ile timu ya kwanza ya Malikia, Shafiia na Hanbali. Hanafi kwao hata damu iliyogandia ni haramu. Ilikwenda mpaka baadhi ya mahanafi wakawa wakipata wakiletewa nyama zina damu wanazikosha kwa sabuni. Wengine wanachukua brush au sponge alafu anaikosha ndio anaitia jikoni, kwa sababu wao mpaka ile damu iliyogandia. Sasa sisi kwetu hii mishikaki tunaokula hii kwa damu ya kugandia tu, mbona naona nyingi sana eh? Lakini kwenye samaki hakuna tatizo, kwa sababu kule kwenye samaki vitu vyake vyote ni halali. Sio nazungumzia kwenye wanyama hawakuchinja. Kwa hivyo umeona nini mafhumu mukhalafa, kuchukua na kutokuchu. Wa qaulu rasul sallam, na kauli ya Mtume sallam vile vile aliposema fi saimati alghanami zaka, katika wanaojichunga wenyewe mbuzi na kondoo kuna zaka. Wale ambao unawapeleka tu kwenye malisho wanakula wenyewe alafu unarudi nao, basi hao ndio saima. Tofauti na hawa wa kizungu, kuna ng'ombe wa kizungu kama kuku. Kuku wa kizungu kila kitu mwekee pale, unamwashia taa, unamwekea maji, unamwekea chakula chake. Wale sio saima. Saima ni hawa kuku tunaopishana nao mitaani hapa.
Wanaoibiwa ibiwa na wavuta bangi hao na mateja. Hawa ndio saima. Na mbuzi na ng'ombe ni wale wanaofugika kienyeji, kwamba wanakwenda kwenye malisho, labda unawapeleka wanarudi, wanakula wenyewe kila mahala, wale ndio saima. Lakini hawa kuku wa kizungu, ng'ombe wa kizungu wa kukaa kila kitu wapelekewe madawa nini, hawa sio saima. Tumefahamiana? Hawa ndo kama broilers, kama kuku wa kufuga ndani wale. Sasa kwenye ng'ombe na mbuzi waliokuwa wanakwenda machungani na kurudi, Mtume anasema zaka, kuna zaka. Yadullu inda alfariqi alawwal, inaonesha kwa ile timu ya kwanza ya Malikia, Shafiia na Hanbalia, ala adami ujubi zakati fil ma'lufa, kwamba haitopasa zaka kwa wale wanaofugwa wakaletewa, wanaolishwa. Hawa ng'ombe wa kizungu, mbuzi wa kizungu. Siku hizi hapa kwetu mbuzi wa kizungu washafika. Ahmad tayari mbuzi wa kizungu hapa tushakuwa nao. Mbuzi na kondoo wa kizungu, sio kama hawa wa kuwapelekea kila kitu. Ng'ombe najua tunao, mbuzi tayari wapo eh? Kwa hivyo mbuzi najua kama wapo, lakini hapa nilikuwa sijakuwa na uhakika sana kwamba ushafika. Haya, kwa hivyo anapelekewa kila kitu, si kumtoa nje ukamwacha hivi na nini. Zamani uwanja huu hapa wa Malindi mbuzi kibao wanaletwa hapa. Siku hizi siku wamepungua. Yule sefu hayupo hapa, angemuuliza maana ndio ilikuwa kazi yake kubwa hapa. Au anaibiwa sana. Zamani tulikuwa wengi hapa. Ndio tangu wakati ule yule jamaa, na kwa sababu ya vinyesi kumwaga vingi na nini, ndio mbolea ile. Haya, ala kule hali, mbuzi, ng'ombe, kondoo, wale ambao unawaachia wanakwenda wakala, alafu wanarudi, unawapeleka na kuwarudisha, wale ndio saima. Maalufa ni wale ambao wapo tu, kila kitu wafanyie, wako pale pale. Mibotea, hawa maalufa, mabotea au wanaolishwa, basi mafumu yake itakuwa hakuna zaka. Ikiwa tunachukua ile fi saimati, tukaenda kwenye mafumu mukhalafu fi ghairi saimati, katika wasoko wanakwenda kula wenyewe na kurudi, itakuwa hakuna nini? Hakuna zaka kwa mafumu almukhalafa. Wala yadullu ala dhalika inda alfariqi thani, lakini si hivyo, haionyeshi katika timu ya pili. Yani Abu Hanifa anasema wote wanatoa zaka, wanaopelekewa chakula na wanaokwenda wakatafuta wenyewe, wote zaka. Hakuna cha kusema sijui saima na ghairi saima. Lakini kuna eneo moja katika hoja hii wanaafikiana. Hao wanaosema tunaowapelekea chakula hawatolewi zaka, wanasema zaka ya mifugo. Lakini inapokuwa ni mtaji wa biashara, utatoa kwenye zaka ya biashara, kwa kama duka. Na kwa hivyo wale wanaofuga kuku wa kizungu vile vile watatoa zaka, lakini zaka yao itakuwa ikiwa wanawafuga kama biashara, ile uza nunua faida nini, itatolewa zaka ya biashara. Hakuna zaka ya kuku, wala hakuna zaka ya bata, wala hakuna zaka ya mayai. Lakini kuna zaka ya biashara ya kuku, kuna zaka ya biashara ya bata, kuna zaka ya biashara ya mayai. Ikiwa utatimiza masharti ya biashara katika zaka, itatolewa zaka ya biashara, sio zaka ya mfugo. Tumeelewana? Na kwa hivyo hata kama unafuga nyoka halafu unauza, tutakutoza zaka ya biashara, biashara ya nyoka. Hakuna zaka ya nyoka, zaka ya biashara ya nyoka. Unafuga mijusi, tutakutoza zaka ya biashara ya mijusi. Zaka ya biashara ndio kitu kikubwa pale kitaingia. Haya, wala yadullu ala dhalika inda alfariqi thani. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema matlul ghaniyyi dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo ni dhulma. Matlu ni kuchelewesha, ghaniyi ni mwenye uwezo, sio tajiri, mwenye uwezo katika deni. Alikuwa anazungumzia deni, mwenye uwezo wa kulipa deni alafu akachelewesha kwa maksudi, atakuwa amedhulumu. Ucheleweshaji wa mwenye uwezo, piga mstari kwenye neno ghani. Baadhi ya wanazuoni wamefikiri hapa ghani maana yake tajiri. Haizungumzii utajiri, inazungumzia uwezo wa kulipa deni. Kama unao uwezo wa kulipa deni alafu unachelewesha kwa maksudi, utakuwa unadhulumu. Na wako watu wanafanya hivyo, pesa ya watu, pesa ya mtu wanaiona tamu, hawataki kuirudisha. Ikishaingia kwake atakaizungushie, tengeneze faida kule kwake. Kwa anatumia nguvu ya mwingine, anaichelewesha. Ni kumdhulumu, kwa sababu yule unamkwamisha kwenye mambo yake, na wewe una uwezo wa kufanyaje, wa kumlipa. Lakini yule ambaye hana uwezo wa kulipa, hata hajadhulumiwa, ndio hajapata uwezo, hajadhulumu, hajapata uwezo wa kulipa. Matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo wa kulipa Ni dhulma. Yadullu ala, wakati mwingine inasikitisha kweli, hata mataasisi makubwa makubwa unaweza kuona yadai alafu yanakuzungusha kwa kweli na pesa ipo. Inasikitisha sana katika nchi zetu hizi kuna mambo mengi kwa kweli, kampuni, taasisi unadai pesa wanazo, lakini wanachelewa kulipa wakati mwingine mpaka unashangaa mwenyewe, kwa sababu ile pesa kama ingekaa kwako inafanya kazi, ingezalisha, ingefanya kazi kubwa sana. Anakukwamisha kwa kweli mpaka unajuta kwa nini ukamkopesha. Na sisi vile vile Waswahili tunazo tabia na binadamu. Ndio maana kuna methali ya Kiswahili inasema kukopa harusi kulipa nini? Matanga. Kukopa harusi kulipa matanga. Yaani wakati unapokopa unajua na wewe kidedea, mtu safi, mjanja kama wewe hakuna. Ikifika wakati wa kulipa sasa unaona kama umefiwa. Kuna hayo matanga yanakuja. Kukopa harusi kulipa matanga. Matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo ni sawa na kudhulumu. Yadulu, inaonyesha ala anna matla alfaqiri, kwamba ucheleweshaji wa mtu fakiri, yani asiyekuwa na uwezo, laisa bidhulmin fi ra'yi alawalina, si dhulmu katika rai ya wale watu wa kwanza, Mamalikia, Mashafia na Mahanabila. Kwa Abu Hanifa anasema hata yeye huyu asiye na uwezo atakuwa kadhulumu. Sasa kadhulumu vipi? Na uwezo wa kulipa hana. Ingekuwa nao uwezo tungesema kadhulumu. Almuhimu kwenye mafumu mwafaka na mafumu mukhalafa kuna hali hizo za kutofautiana kwa wana wazuoni katika mitazamo.